Dozen Selection.
Ikiwa ni siku moja hivi ambayo iko katikati ya wiki, Dozen Selection tumepita maeneo kwa ajili ya kuangalia nini ambacho tunaweza kukifanya, au sio bana, kwa ajili ya kukupa wewe update. Point kubwa ya msingi ni wewe kuwa karibu na Dozen Selection. Kama hujasubscribe, ingia pale YouTube, subscribe Dozen Selection, au sio bana, kukupa update. Leo tuna surprise, tumekutana na mmoja kati ya msanii mkubwa sana Bongo Flava, anakula maisha alafu katikati ya wiki, unaona bana, eh? Njoo hivi nikuoneshe huyu ni nani ambaye niko naye hapa. Lakini Foby huyu hapa, mzee baba, ni
Oya. Kama kawa ni aje?
bana, imekuwa kama surprise hivi kukutana na wewe maeneo haya hapa, imekuwaje?
Mmepitaje pitaje?
Asi tumepita pale, tumepewa taarifa pale kwamba bana mchongo unaweza ukapita humu ndani.
Geti.
Imekuwaje mzee baba?
Kumbe geti ilikuwa wazi.
Leo so weekend wala nini mzee wangu, lakini unakula maisha, imekuwaje?
Kawaida tu mwanangu.
Ni kawaida yako wewe kula maisha hata kama sio weekend.
Kawaida. Kwanza mimi sio mtu nyewe mnajua mimi sina weekend, sina nini. Sio mtu wa kutoka toka, sijui nini. Oh, na chill tu home kama hivi. Sinywi pombe, sivuti. Sina una majuisi tu. Kwa hiyo
Foby kweli hutumii kilevi chochote?
situmii kilevi chochote mwanangu. Mungu anichukue sasa hivi kabla hata interview yenu haijaisha.
Bana, kuna kile ambacho tulikuwa tunakishuhudiaga kupitia kwenye mitandao, ukiona uko unaonekana na mtoto mmoja hivi mkali sana. Nafikiri ndio huyo hapa, si ndio mzee baba?
Sijui, labda mumuulize yeye mwenyewe. Muulizeni labda kama ndo yeye au sio yeye, sijui. Maana hii sehemu ya kuchill tu. Watu wana chill na nini, kwa inawezekana sio yeye, mimi sijui.
Oe, wazee, yule mtoto ambaye anatembeaga tembeaga sana kwenye peji za Foby, ukimwona kwenye ma status na nini ya Foby, si ndio huyo hapo huyo, si ndio huyo, ndio yeye.
Watu wanasema
Umeona bana, eh? Ngoja tujaribu kumuuliza maswali mawili matatu tuone kama ni yeye. Umeona bana, eh? Yes. Hello madam. How are you?
I'm fine.
You having good time?
Yeah, very good time.
Oh, I can see you are just enjoying some good life. Foby. How do you guys meet?
We have met at the beach, in Mbezi Beach. In the afternoon he was playing football and I was enjoying and take a look on the ocean. Then we have met up.
May I ask you where you from?
I'm from Germany, but I live and work in Switzerland.
How long you been here?
Since around 3.5 weeks. But my first stay in Tanzania was 2018. And I come frequently every 2 months. Yeah.
There's been some rumors about you and Foby to be married to each other. Is that true?
I don't talk about this. We will see what the future brings and what the time brings, but for now, there's nothing to say about that.
How can you tell us about Foby a little bit?
He's a very kindly person, yeah, trusted person, and is very respectful, yeah.
So you enjoy.
Sure. And I like when he makes jokes. He's a very funny guy.
Watu wanasemaga ili uweze kumpata mzungu lazima uwe kidogo na rasta, nywele ziwe ndefu, lakini kiangalia mzee wangu huna hivyo vigezo, ilikuwaje kwaje nikawa rahisi mtoto akakuelewa?
sio wengine Wanyamwezi. Ila basi tu yani, si unanielewa yani sina rasta lakini afu huyu ni mzungu kama tatu kwangu. Lakini mimi si unajua sio mtu wa kujionesha na nini na vitu kama hivyo. Lakini tu ilitokea ile mara moja tumetoka out watu wakastukia. Basi ndo inatokea kama hivi, lakini yeye anapenda sana outing, mimi sipendi sana, so naamua kumsindikiza, ndo tunakokutana na hayo majambo. Lakini ni mzungu wa tatu kwangu mimi. Mmoja alikuwa wa Germany kama hivi, alikuwa anaitwa Lena, mwingine alikuwa wa Croatia. Kwa hiyo yani unakutana nao kwenye mazingira fulani hivi. Kwa hiyo unakuta bila rasta na nini na nakuwa nao. Sijui ni na nyota ya wazungu inawezekana.
Watu walikuwa wanazungumzia kwamba bwana Foby inawezekana akawa analelewa tu pale, kafuata mchongo fulani hivyo akitonga na vitu kama hivyo. Wewe unazungumziaje?
Sema uzuri mimi maisha yangu yapo hivyo hivyo, sikuwahi kuonesha maisha yangu. Huo ndo uzuri. Lakini ningekuwa naonesha maisha yangu way back, au ungekuwa unaona mimi nilikuwa naishije. Mimi sio mtu wa kuonesha maisha yangu kwamba naishi hivi, naishi vile, siko hivyo. Kwa hiyo kuna naziona hizo comment wanasema mimi nalelewa.
Da, ajabu sana. Mimi na maisha yangu. Na maisha yangu na huyu mzungu ana maisha yake. Alafu kuna kitu inabidi watu wakijue kwa wazungu. Sijui labda kama wazungu wa kibongo, lakini hawa wazungu wa mbele hawako hivyo kabisa. Yaani hawa wanaangalia wewe unafanya kitu gani. Yaani mzungu, muulize mtu yeyote, kitu cha kwanza cha kukuuliza wewe unafanya kazi gani. Umenielewa? Hawataki shida. Wanataka leo ukitumia wewe cha kwako, kesho anatumia cha kwake yeye. Mimi hapo unavyoniona yani nakaa hivi lakini naumiza kichwa sana. Kwamba leo jana kani surprise kanitoa out, katumia labda 700,000. Mimi kesho nakuaje? Inabidi nitafute michongo. Yaani mimi nikikuonyesha humu na michongo na tafuta watu bana, wale watu wa asili ya Amerika wala wapi bana, wewe kuna ngoma hapa bana nikuandikie na nini, umeelewa? Ili nisipate aibu. Kwa hiyo nimekupa picha ambayo jinsi wazungu wanapenda. Yaani wanapenda vitu kama hivyo. Sio tu wao ndo wao wanatoa, wana akili sana. Yeah, iko hivyo mzee wangu.
Kwenye umri vipi, mko sawa? Kwa sababu watu pia walikuwa wanazungumzia bana, da mbona kama umri wake bi mkubwa umeenda sana hivi, afu Foby tunaona kama bado kama mdogo. Vipi, tuweke sawa kwenye hiyo engo?
Alafu kwenye umri wala sio mkubwa sana. Yaani ni kawaida kabisa. Umenielewa? Yaani huyu sio mama, ni mdada. Si unanielewa? Yaani kuna mdada, yaani kuna dada, kuna mdada, alafu kuna mama, kuna mama. Huyu ni mdada. Si unanielewa? Lakini watu wanasema huyu ni mama. Swali dogo sana. Wao watu wanaandika andika Insta, huyu ni mama na Foby analelewa, huyu ni mama. Hebu fikiria kwa mfano wewe mama yako, si ndio? Nikikwambia mama yako na huyu dada mkubwa nani? Umenielewa? Hapo ndo utagundua kwamba huyu ni mdada. Umenielewa? Wale wanaoweka comment Instagram, amwangalie yeye mama yake upoje, amlinganishe na huyu mdada. Ndio utagundua kwamba huyu sio mama, sio mkubwa, ni mdada. Hajafika kwenye umama. Mimi na enjoy sana.
Bana Foby, hapa wiki iliyopita kulikuwa na matamasha mengi yalifanyika, umeona bana, mojawapo ilikuwa ni Afro East Carnival ya kwake Harmonize. Ulipata mwaliko?
Mimi sikupata mwaliko mwanangu. Sikupata kabisa, lakini nilienda. Nilienda kushow love.
Kwa nini mwaliko ulikuwa mgumu wakati tunaona kabisa wewe ufungamani na upande wowote mzee wangu?
Mi mwanangu sijuagi kiukweli. Yaani hivyo vitu ni naulizwaga sana, lakini kiukweli sijuagi kwa nini matamasha yananipita. Lakini huduma ya muziki wangu ni nzuri na mwenyewe huwa naona nikienda kwenye show zangu, na mara nyingi huwa na post some clips na watu wanaona how I'm doing kwenye show, nafanya vizuri sana nikiwa jukwaani na mashabiki wanaitikia, lakini si rahisi kupata hizi platform za au yani si rahisi kupata hizi concerts ambazo zinafanyika. Lakini nafikiri kuna wakati mwingine ni kama labda connection, kwa sababu mimi sina team, najisemea mwenyewe, naenda mwenyewe. Yani mimi ni kama yatima wa Bongo Flava, umenielewa? Kama yatima wa Bongo Flava, yani ni mtu tu ambaye nipo, na kwa sababu watu wanaona niko peke yangu, si rahisi kunipa hiyo michongo. Wanaona huyu nani naye bana yuko peke yake, alafu si baadaye aje aongee nini bana huyu, ngoja tumpush tumwache huko. Kwa hiyo utakuta matamasha yote yanayofanyika wasanii wanakuwa wale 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 wenye michongo, huyu anapita kwa huyu, huyu anapita kwa huyu. Kwa hiyo sisi ambao hatuna michongo, na mimi nimeridhika na hiyo hali. Na enjoy na enjoy sana na napenda kuwa naandaa show zangu mwenyewe, nasukuma ndinga, naenda nafanya, narudi, napata hela na enjoy. Kwa hiyo si lazima sana kufanya hayo maconcert. Kama wametuchagulia sisi tu tunafanya za kwetu tu, ni fresh pia.
Umesema pia ulikuwepo hata kama ukualikwa pia, wewe ulijitokeza kwa ajili ya kushow love. Kwa namna ambavyo ilifanyika, unaweza ukatoa comments gani pale kuhusiana na ule mchongo?
Walifanya vizuri of course, lakini time management kwenye matamasha mengi ya Bongo yanafeli. Time management, yani unakuta msanii alikuwa anatakiwa apande saa 6 anapanda saa 7 au saa 8. Kwa hiyo ina maana show kama ilipangwa kuisha saa 7 au saa 8 inaisha saa 1 asubuhi. Unajua kwenye hizi show hata tunavyowaona wale mashabiki wanakuwaga na kiu. Umenielewa, wanakuwaga na kiu na wasanii wao. So msanii anapokuja kupanda jukwaani anatumia muda mrefu sana tofauti na aliopangiwa. Pia inafanya watu waone kama wanaboreka mashabiki.
Au msanii aende amechelewa sana, au msanii, yani kuna vitu vingi sana kwenye shows, umenielewa? Mimi sijaalikwa kwenye matamasha mengi sana makubwa. Nakumbuka ni miaka tu kidogo miwili iliyopita ndo nimefanya fanya shows kubwa kubwa, na wenyewe walikuwa naona kwenye haya matamasha makubwa. Wenyewe walikuwa naona mimi nikiwa jukwaani nafanyaje, ni very creative person, nafanyaje na nini, lakini naonaga tu watu wanarudia vitu vile vile, lakini pia kwenye time management ndo jambo kubwa. Ila show ilikuwa nzuri, watu walienjoy pia. Kwa hiyo nimpongeze tu Harmonize na ile carnival yake ilikuwa perfect kiukweli.
Kuna kitu chochote cha kumshauri Harmonize?
Mimi cha kumshauri Harmonize sasa hivi Tanzania ameweza, aende sana sasa hivi international. Umenielewa, acompete na watu wa international zaidi. Yaani achomoe magoma na aende international zaidi. Na namuombea sana kwa sababu ni moja kati ya watu ambao pia wametutangulia sisi kwa kujulikana sana. Kwa hiyo mimi namuombea na aendelee kufanya vizuri, lakini zaidi international apiganie, asigombane na watu wa ndani pia. Yeah.
Asigombane na watu wa ndani ni kivipi?
Si unaona kila siku mimi nasikia nyimbo zinazotoka siku hizi mara ngapi ngapi, yani zinakuwa za madongo madongo, si unanielewa? Mara huyu katoa Bakhresa, huyu anatoa Bill Gates, huyu anatoa nini, yani wana compete hapa ndani. Ndani ni sawa kucompete, lakini wao nafikiri wao wamesha, kuna sehemu fulani wamevuka, ni kama wanajiaibisha wanavyogombana ndani kwa ndani. Sasa hivi wakagombane na kina Burna Boy, kina Wizkid, watafute njia. Umeona kina Davido wanatafuta ma connection ya kufanya kazi na kina Drake, umenielewa? Sisi tungekuwa na huo uwezo, yani mimi uwezo wangu naweza kufanya mziki na mtu yeyote, umenielewa, duniani, lakini sina hiyo platform ya kufanya. Kama concert tu hapa Tanzania sionekani vipi huko mbele, na ndio maana naendelea kujisogeza taratibu, lakini not maneno yangu, mimi nitakuja kushangaza dunia siku moja, niamini mimi.
Bana Foby, kuna kipindi pia ulikuwa unazungumzia kuhusiana na issue ya kushirikishwa, lakini pia support kutoka kwa wasanii wenzako, hasa wasanii wakubwa.
Yeah.
Kuna muda ukasema bwana, mimi nimeshakata tamaa kabisa, liwalo na liwe. Vipi, bado unaendelea na hiyo situation kwamba bana, mimi sitaki kumsupport mtu na anayenisupport nitamsupport na asiyenisupport simsupport, au umeamua sasa hivi uachane nalo tu?
Hilo la aseni support simsupport, amna. Mimi nilisema kwamba nita support kila mtu, na ndio maana unaona nimeenda hata kwenye show ambayo sijaalikwa. Huo ni upendo. Mimi sijui kwa nini roho yangu sio ya kukunja. Yaani napenda wenzangu zaidi waende kuliko mimi. Yaani napenda mimi niwe ngazi, wengine wapande, wapite, waende, wa nini, kwa sababu najifahamu mimi mwenyewe kuwa mimi ni future. Future yangu naijua, kuna siku nitakuja kufanya vizuri sana, umenielewa? Kwa hiyo wawasupport hawa watu wengine ambao ni rahisi kukata tamaa, kwa sababu mimi sijawahi kuhisi kukata tamaa katika maisha yangu. Samahani kidogo tu mzee wangu.
Nani wewe?
Oi.
Eh, kaka.
Poa, nimeona hapa umenitumia hela.
Aha.
Yeah, nimeona.
Haya, sawa. Sasa naomba unitumie sasa picha kwa ajili ya kutengeneza post. Nataka tutengeneze leo leo post.
Haya. Haya, poa, haina noma.
Eh, nitumie kwa document kaka.
Haya, poa.
Mambo ya hela.
Hizo ndo show zangu mimi. Mi sikaagi sana Bongo. Mi mtu wa show sana kiukweli, sikudanganyi. Yaani hizi show hizi za mikoani nafanya sana.
Kwa hiyo kama shilingi ngapi ambayo umetumiwa hapo kwa ajili ya show moja tu?
Hii ni advance tu. Ni kama M1.
Milioni 1 kama advance.
Yeah.
Kwani Foby anatoza shilingi ngapi kwa show moja?
Sasa hivi mimi natoza milioni 2.5, inategemea lakini na show. Unaweza ukaitwa na wanachuo, sipendi kuwatoza milioni 2 au milioni 2.5, lakini kuna wale watu private na nini wale naweza nika watoza kihivyo, lakini mimi siachagi hela. Sijui unanielewa? Mimi nategemea mziki tu na kuandika.
Kio huko kina Diva wanaolewa, wewe unaoa lini mzee wangu?
Diva the Boss. Sema nampa hongera sana yule dada.
Umepata mwaliko ni?
Sijapata mwaliko, afu ni mwanangu sana. Ni mwanangu sana lakini bado hajanipa mwaliko. Mimi mwaliko niloupata ni wa Mojay. Ndio nimeupata. Mojay mwanangu anaoa, kwa hiyo ndio sana.
Kuna deni hapa inabidi niandae kitu kwa ajili ya Monje. Lakini Diva hajanialika japokuwa ni mwanangu, lakini nampa hongera sana, ni jambo jema alilolichukua kwa sababu unajua Manzi alikuwa anasemwa sana, wale watu walikuwa wanasema hawezi kuolewa, hawezi sijui nini, maneno mimi mwenyewe nilikuwa nayasikia, lakini sasa hivi yule pale kaolewa na shughuli yake inakuja, kwa hiyo ni it's a blessings, na mimi namuombea sana ndoa yake, yani ikawe nzuri, yani tangu pale walipokuwepo, maisha yao yanavyoanza na mpaka watakapokuja kuwa chumvi. Hakunaga masiara kwenye mambo ya kuoana, sidhani. Kwa hiyo naamini ni kweli, na si unaona sherehe inakuja hiyo.
Lakini mwaliko wewe huna.
Mimi mwaliko sina kweli.
Sasa utaamini vipi kama mchongo ni kweli?
Atanipa tu mwaliko. Nitapata mwaliko. Unajua mimi naye wananiloga sana mpaka nasahaulika yani.
Kwa hiyo unaamini umerogwa?
Ah, hamna bana, tuache. Sijui.
Bana Foby, sisi tunashukuru sana kwa time yako, lakini pia naona umeendelea kuwakilisha wananchi hapo.
Oe bana.
Bana, chukua hiyo mchongo kwa Foby hapo. Foby ni mwananchi. Wewe ni mwananchi tangu lini?
Muda mrefu sana. Yaani mimi babangu, mamangu wote Yanga. Mimi mwenyewe Yanga, wadogo zangu wote Yanga. Yaani kwenye familia yetu hakunaga Simba.
Kwa ulivyosikia mchongo wa Marioo kuingia Yanga nini ukaona vitu vya kawaida.
Sasa hivyo si vitu vya michongo. Mimi nashangaaga wakati mwingine hata kwenye show, yani wanaitwaga watu hadi wa Simba, naona kabisa kwamba wao mbona wanaitwa wa Simba na mimi nina goma la Yanga lakini siitwi. Ndio maana nakwambia si wengine tunasahaulika sana. Tuna muziki mizuri lakini ndumba zinapigwa mpaka mtu unasahaulika. Yaani mtu yani mpaka akuone ndo kumbe wewe upo, lakini mchongo ushatokea hapo. Mimi nina ngoma ya Yanga.
Sasa Foby, hivi vitu tunatakiwa uende front mzee wangu.
Mimi siendi kokote. Mimi nasimama na Mungu. Unajua Mungu ana makusudi sana. Ndio maana mimi unaniona niko hivi kwa sababu najua na ndoto yangu na future yangu. Najua Mungu anacho kitu ambacho anakiandaa ili watu waje kusema ha, kumbe. Si unanielewa? Usijichanganye. Hata uone yani watu wanakusahau, watu wanafanya, usijichanganye. Uanze kwenda sijui mara wapi uhangaike sijui nini mpaka uje kwa sababu sasa hivi mimi nianze sasa hizi kwenda kwa waganga. Wakati wenzangu wameanza miaka nenda miaka rudi. Mimi ndo kama naanza. Kwa hiyo ni mpaka nije ni kuwafikia tena inachukua muda, ni bora kupita njia ya Mungu. Iko sahihi sana. Kwa hiyo mimi sinaga mambo hayo na sitaki kabisa kufanya hivyo vitu. Sitaki kujaribu na tegemea Mungu na one day yes.
Diamond anatoa EP unajua eh? First of all, kuna kitu chochote cha kuzungumza kuhusiana na huu mchongo?
Yeah, 4 ile. Hivi maana yake sio ameshatoa, sijafuatilia kwenye page yake bado.
First of all.
First of all, sio alisema kuna maana, niliona hiyo first of all kama inatembea sana, lakini baadaye nikaona pia anataka kutoa jina kamili la hiyo 4.
Alisema kabla ya yote. Sasa umeona mchongo ukiitafsiri kwenye Kiingereza pale unakutana na mchongo kwamba first of all.
Yeah, kweli, lakini sijui inawezekana ikawa ni hilo jina, lakini mimi nategemea, natarajia kuwa atatoa EP kali. Kwa sababu kulikuwa na album ya Alikiba kali, kulikuwa na album ya Harmonize, kulikuwa na album ya Darasa, kulikuwa na EP yangu me Myself and I, one of the best EP ever. Ameiona pia. Kwa hiyo naamini atakuja na kitu tofauti na sisi wote tulivyofanya. Kwa sababu unajua mtu anayetangulia, si ndio? Aliyekuwa nyuma ndo anaweza kumuona vizuri yule aliyotangulia. Kwa hiyo yeye katuona sisi vizuri tuliotoa vitu, naamini atafanya wonders zaidi.
Utamani sasa hivi kumwandikia au kushiriki kwenye uandishi wa ngoma ya msanii mkubwa yoyote Bongo?
Mimi nyimbo zangu, malengo yangu hayo yapo, lakini bongo pako tofauti sana. Appreciation hakuna. Au mtu kukubali kule kwamba sasa hivi inabidi niwatafute watu wanichoree, au sasa hivi nifanye kitu fulani, ni ngumu sana. Saa nyingine unaweza ukawa na wimbo ukamuona mtu kabisa kama huu wimbo ni wa mtu fulani, lakini huwezi kumpata labda kumpa wimbo au hawezi kukubali tu yani. Ipogo hivyo. Kwamba unipa wimbo wewe nani bana wewe? Si unanielewa? Kwa hiyo kuna hizo, lakini hatujui biashara. Yaani sisi hatujui biashara ya muziki. Wenzetu wanajua sana. Ndio maana ukiangalia kwenye EP covers au album covers za watu wa mbele, utakuta pale bana wimbo mmoja wameshiriki hata watu 10. Kuna mwingine alipiga tu snare, mwingine akaandika wimbo, mwingine akatoa melody, mwingine hivyo ndio jinsi wanafanya. Lakini sisi huku tunataka tujilimbikize kila kitu. Kwa hiyo natamani sana Na manyimbo mengi ambayo nikisema bana Kiba wimbo huu hapa, bana Mondi wimbo wako huu hapa, bana fulani wimbo huu hapa, zinatembea vizuri tu. Lakini jinsi ya kuanza kuachia, kama mimi najisikiaga aibu sana. Ndio maana unakuta mimi mtu wa nyuma nyuma sana. Sipendi sana kwenda hivyo, yani front, ni kwa sababu nawajua wabongo. Mwisho wa siku unaenda unaaibika. Na haka ka brand kangu nilikokuwa nako aanze kunivunjia, mimi sitaki mambo hayo. Ndio maana chill zangu tu kimya na maisha yangu. Niko hivyo.
E bwana, tusimharibie Foby kuwa na good time, au sio bwana? Hii hapa inaitwa Dozen Selection, mimi naitwa Daboy. Unaweza kunicheki Instagram kupitia daboy_official. Nyuma ya kamera kuna mchizi anaitwa Amos SSB, kampuni kubwa, au sio bwana? Kama huja subscribe, ingia pale YouTube channel ya Dozen Selection, subscribe pale, alafu unakuwa mmoja kati ya washikaji ambao wanaenjoy kupata updates za entertainment kutokea Bongo every day, every day. Pow pow, until next time.